Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa ndani ya Qatar Air, hii ni safari kutokea hapa katika kisiwa hiki cha Zanzibar kuelekea katika mji wa Doha kule katika nchi ya Qatar. Baada ya hapo safari itaendelea tena kutoka pale katika mji wa Doha Qatar hadi Kuala Lumpur nchini Malaysia. Kuna nini huko? Tutawafahamisha yote ambayo yatajiri katika siku ambazo tutakuwa huko. Mimi ni mwana Maalim Mashi, lakini yuko pia hapo Sheikh Abdallah Al-Ahdal, yuko Sheikh Nuruddin Kishki, dai wa kimataifa, lakini tunaye pia mpiga picha mwenyewe Ramadhani Komani. Yajayo yanafurahisha insha Allah.
Ni safari ndefu ya matumaini, safari ya kukifuata kile ambacho kilihangaikiwa kwa muda wa miaka mitatu mutawalian. Ni safari iliyoanza mithili ya kitendawili kilichowashinda wengi kukitegua. Hamu kubwa na shauku ilitengeneza mtungo wa maswali kichwani mwa walio wengi. Je, ni safari ya wapi na kuna nini huko? Ni safari ya Kuala Lumpur, Malaysia, safari ndefu iliyohitaji saburi ya hali ya juu. Masaa takribani 13 angani haiwezi kuwa jambo rahisi. Ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki aliye ndani ya ndege hiyo sambamba na vijana wake tayari kuelekea Kuala Lumpur, Malaysia. Bahati njema, baada ya muda wa saa 6 tukafika salama katika mji wa Doha, Qatar. Ilikuwa ni alfajiri ya mapema sana.
Baada ya masaa 6 angani kutoka katika visiwa vya Karafuu pale Zanzibar hadi hapa katika jiji la Doha nchini Qatar, alhamdulillah tumefika salama. Safari ilianza majira saa 5 za usiku na sasa hivi ni saa 10 ya alfajiri. Tuko hapa katika mji huu wa Doha nchini Qatar. Muda mchache baadaye inshallah tutaraji kuswali swala alfajiri hapa. Tutapumzika kwa muda wa masaa 3. Baada ya hapa moja kwa moja safari itaanza kuanzia hapa Doha kuelekea Kuala Lumpur nchini Malaysia. Kuna nini huko? Tutafahamu. Asante.
Tulipumzika kwa muda wa saa 3 Doha, kisha tukaanza safari tena ya kuingia katika ndege ya pili kuelekea katika mji wa Kuala Lumpur nchini Malaysia.
Na mtazamaji, safari ikiwa bado inaendelea na hapa ni katika nchi ya Qatar. Baada ya kuwasili saa 10 za alfajiri, tumepumzika kwa takriban saa 3 na muda huu tayari tumo ndani ya ndege ya Malaysia, safari ya kuelekea pale katika mji wa Kuala Lumpur nchini Malaysia. Kila heri, tutakujuza yote ambayo yatajiri huko Malaysia. Asante.
Hii ndio ilikuwa safari ngumu zaidi kwetu, kiumbali na misukosuko ya angani. Yumkini upepo mkali uliopo katika anga hiyo ilipelekea ugumu wa safari hii kwa ndege kutikisika sana, licha ya ukubwa wa ndege tuliyopanda. Yote kwa yote, alhamdulillah, Allah akatufikisha salama Kuala Lumpur, Malaysia. Na hii ilikuwa ni baada ya takribani saa 7 kuwa angani.
Okay, alhamdulillah, baada ya takriban mwendo wa saa 7:30 angani kutoka pale katika mji ule wa Doha nchini Qatar, alhamdulillah tumefika salama. Hapa ni Kuala Lumpur nchini Malaysia. Tayari tumo ndani ya airport, kwa maana katika kiwanja hiki cha ndege, na sasa tunatoka nje tayari kukutana na mwenyeji wetu. Asante.
Tulipokelewa na mwenyeji wetu vyema usiku, na siku hiyo mchana tulipishana nao, kwani Malaysia na kwetu kuna utofauti wa masaa 5. Wakati ambao tunafika Tanzania ilikuwa ni jioni, Malaysia ikawa ni usiku. Mwenyeji wetu alitupeleka sehemu ya kula, tukapata chakula cha usiku, kisha moja kwa moja tukaelekea hotelini kupumzisha miili yetu na uchovu wa safari hii ndefu. Siku ya pili ilikuwa ni ziara ya kutembelea baadhi ya maeneo muhimu ya nchi ya Malaysia, kujionea hali ya nchi yao na tamaduni zao. Tulifika katika chuo kikuu maarufu cha Uniten na kuingia hadi katika msikiti wao. Baada ya ziara hiyo ya kutwa, tulirudi hotelini usiku kwa ajili ya kulala, tayari kujipanga na siku nyingine. Siku ya tatu katika nchi hii ya Malaysia ndio ilikuwa siku adhimu, adhimu na muhimu, siku ya kumbukizi isiyosahulika kwa dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki na wale wote wampendao kwa ajili ya Allah. Hii ndio siku ambayo kitendawili kilichowashinda wengi kuteguka juu ya dhamira safari hii kikateguka.
Ni furaha kwa wana Al-Hikma Foundation wote, ni furaha kwa wana Dar es Salaam, ni furaha kwa Watanzania, ni furaha kwa wana Afrika Mashariki wote, tukiwa hapa katika mji huu wa Kuala Lumpur
Nchini Malaysia. Huu ni mtaa wa Sungai Base. Nje hapa nilipo ni Al-Madina International University, chuo kikubwa kabisa cha Kiislamu kutokea hapa katika mji huu wa Kuala Lumpur. Tumekuja hapa Kishki TV kwa sababu leo ndio ile siku ambayo dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki ameweza kuhitimu elimu yake ya masters.
Bismillah rahman rahim. Kwa uhakika nina kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hatua zote ambazo amenijalia nikaweza kufika. Alhamdulillah, mimi nimesoma branch ya Azhar al-Sharif kule Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Chang'ombe, Markazul Islami al-Masri, miaka 9 au 10 takriban, nikachaguliwa kwenda kusoma Azhar, lakini sikuweza kujaliwa. Hilo likawa linaniumiza kwa sababu nimejiingiza katika ulimwengu wa da'wa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, waambie kwamba hii ndio njia yangu mimi, ninawaita watu kwa Allah kwa elimu, kwa hoja, kwa burhan, mimi na atakayenifuata. Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia nikaweza kujiunga na chuo hichi Al-Madina International University ambacho kiko hapa Malaysia. Nikaweza kuchukua degree ya kwanza ya da'wa na usuluddin. Nilipomaliza baadaye nikajiunga tena level ya master ya da'wa, na hatimaye leo tarehe 23 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2024 nimehudhuria katika graduation hii na kuweza kupokea cheti changu cha au shahada yangu ya uzamili au master au magister ya da'wa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Safari haikuwa nyepesi.
Baada ya cheti hicho, mmoja wa hadhiri wa chuo hichi Profesa Jacob Abdelal akamweleza Sheikh Nuruddin Kishki alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani.
Bismillah rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala muallimi nasi alkhair nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bidayatan, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. سعدنا بكم كثيرا، يعني زيارتكم ماليزيا لأجل تخرج أخانا الباحث الشيخ نور الدين حفظه الله. هو طالب يعني يعتبر عندنا من الطلبة المتميزين، حيث جمع بين الجانب التعليمي النظري والجانب.
Tumefurahi sana kutokana na ziara yenu hii kwa ajili ya kuhitimu ndugu yetu Sheikh Nuruddin, Allah muhifadhi. Ni mwanafunzi anayezingatiwa kuwa na uwezo mzuri sana, amekusanya baina ya kusoma na kufanya kazi. Tumebarik kwa tukio hili, tunamuomba Allah amjalie mwendelezo mzuri wenye mafanikio.
Wapo waliodhani kiwango hicho cha elimu alichokipata Shekhe ilikuja tu kama kukua kubua. Hawakujua namna jambo hili la kusoma lilivyomshughulisha na kuonja joto la jiwe ilikuwa ni mithili ya jasho na damu, kutabika kwa kukosa muda mzuri wa kulala, kama ambavyo mwenyewe Sheikh Nuruddin Kishki anaeleza.
Moja ya magumu niliyopitia ni kwa sipati usingizi, kwa sababu nimejiwekea usiku ndio muda wangu wa kusoma.
Yumkini wengi hawakudiriki kusikia taarifa hizi kabla, lakini zilipowafikia walizipokea kwa furaha na shangwe. Bila shaka kwa hatua hii iliyopigwa na Sheikh Kishki, jina lake litaendelea kuimbwa na kuota mwamba usiobomoka kwa Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla. Hasa kurasa za maisha yake yaliyopita zikaongezeka na matendo haba yaliyokuwa yakitarajiwa pengine yasitarajiwe. Lakini sasa twataraji jambo hili litabadilisha fikra kwa wengi kuiga hichi kilichofanywa, kwani Shekhe amechukua masters in dawa, lakini ametuachia funzo kuwa majukumu aliyonayo bado hayakuzuii kufanya mambo mengine ya kusoma. Asante kwa kuwa nami. Ndimi Abdullahi mwana wa Maalim Mashi.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahi.
Pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.